Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mashimo makubwa ya chemba za maji taka yaliyoachwa wazi bila ya kufunikwa katika eneo la makutano ya barabara ya Vingunguti na Tazara yamesababisha wananchi wengi kuumia, ikiwemo kuvunjika miguu baada ya kutumbukia, hasa nyakati za usiku. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa leo wamesema kuachwa wazi kwa mashimo hayo ni hatari kwa usalama wa waenda kwa miguu, hata kwa watu wengine wanaotumia vyombo vya moto ambao hawana ufahamu mzuri wa barabara hiyo.
Akawa imeniwahi. Mimi mtu mwenye ulemavu na macho yangu. Sasa kuna walemavu wengine ambao hawaoni na hawana support ya kutembea, wanatumia bakola. Ni hatari sana kwa haya mashimo, na yako kipindi kirefu zaidi ya mwaka na mpaka sasa hivi.
Naishauri serikali ifanye utanuzi wa hizi chemba kwa sababu zinazidiwa na maji, zimekuwa ni ndogo sana, na wahakikishe wanaziba kwa kutumia nondo au nyavu ngumu ili kuzuia matatizo yasitokee.
Kikweli haya mashimo yana hatari kubwa sana, hususan katika kipindi cha mvua. Sababu unakumbuka kuna siku fulani hapa nilipita, kulikuwa siku ya mvua, barabara zote zinafunika maji, kwa maana huwezi kuona mashimo yako vipi. Kibaya zaidi nikamkuta mama, yani mtu anapita sababu hajui njia iko wapi, akaingia kwenye shimo. Ni mwanamke afu maskini yangu alikuwa mnene kidogo, kwa kweli nilimuonea hadi huruma.
Tuendelee na Kurasa. Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki umesema bado hakuna akiba ya kutosha ya damu, hivyo wamepanga kutumia maadhimisho ya uchangiaji damu kwa mwaka huu kuhakikisha kila mkoa unachangia chupa 100 za damu. Afisa uhamasishaji wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki Bi Fatuma Mjungu ameiambia Kurasa leo kwamba mahitaji halisi ya damu ni chupa 450,000 mpaka 500,000 ambazo ndizo zinazoweza kukabiliana na upungufu huo wa damu katika hospitali za serikali.
Mahitaji ya damu ili kuweza kuhudumia Watanzania kwa 100% tunatakiwa tukusanye chupa 450,000 mpaka 500,000. Sisi kama Mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa kushirikiana na manispaa zote tumejiwekea malengo ya mwaka kukusanya chupa 300,000 kwa mwaka. Na katika maadhimisho haya tunapoendea kilele cha maadhimisho ya siku ya watoa damu duniani, tunatarajia kukusanya chupa 5,000 za damu. Ambapo kila mkoa umepangiwa kukusanya chupa 100 na sisi kila makao makuu ya kanda zote 6 tutakusanya chupa 2500. Kwa hiyo tunatarajia ikifika tarehe 14 mwezi wa 6 tutakusanya chupa 2500 kwa damu salama, lakini kwa ujumla tutakusanya chupa 5,000 za damu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jeshi la Polisi jijini Dar es Salaam limeshauriwa kuharakisha zoezi la usajili wa bodaboda katika eneo la Kinyerezi ili kukabiliana na vitendo vya uporaji wa bodaboda vinavyofanywa na baadhi ya watu ambao ni wahalifu. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na madereva bodaboda katika eneo la Kinyerezi wakati walipokuwa wakizungumza na Kurasa kufuatia eneo hilo kuongezeka kwa vitendo vya uporaji wa bodaboda kwa kutumia silaha.
Kikubwa mimi nadhani inachangiwa na hao wanaojiita mgambo, kwa sababu mtu anaweza kaja akajitambulisha kama ni askari, kumbe sio askari. Anapokamata naenda mbele, anakupola ile pikipiki, unakuwa.
Na maana mtu unampakia mtu anakodi sehemu fulani, unaenda ukaenda pale anageukia, mara anakuta bastola, mwanaacha pikipiki beba na kuua. Na ukiwa mbishi kweli anakupiga pale bastola, umeona. Haijapita muda mrefu mwenzetu hapa bastola.
Ni kero kwangu, ila niko naomba serikali kidogo ingeingilia kati. La kwanza. La pili, kama sasa hivi kuna wizi wa bunduki, unaendesha pikipiki na abiria yako, bodaboda wengine wanakuja wanakuzuia mbele, wanakutolea bunduki, wanakuchukulia pikipiki, wanaondoka. Kwa hilo kidogo ndio kero kubwa sana kwetu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa haya machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na